Bwana, huko mitandaoni kuna hoja nyingi sana zimeibuka kwa hivi sasa, watu wakijaribu kujiuliza mafanikio ya Chino Kid kwa hivi sasa yanatoka wapi. Utajiri aliyokuwepo nao Chino Kid anatuonyesha machoni kwa mashabiki zake na Watanzania, ni inaonyesha kwa kiasi gani ambapo amepiga mafanikio makubwa, jinsi ambavyo anavyofanya, anavyoishi na watu wake wa karibu, basi story zimekuwa ni kubwa sana. Basi tuache hilo. Story yetu mzizi wake ni huu hapa. Msanii Chino Kid ametambulisha siku tatu zilizopita New Wanaman HQ House ambayo itakuwepo hapo na kundi lake lote, na aliandika maneno haya ambayo yaliambatana na video ambayo ilionyesha mjengo wa Wanaman HQ House. Ameandika kwamba my life for now is next level life, kutokana na support kubwa kwa Watanzania wenzangu wenye upendo, huruma na busara walioamua kuwa na kuanza kunisapoti tangu day one mpaka now. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuendelea kuwaomba, cause kwa vile wanavyo nisapoti mimi, kuna vijana wengi waliopo nyuma yangu wanaowaokoa na kuna vijana wengi waliopo nyuma yangu wanaokoa na kukamilisha ndoto zao, cause maisha yao yalikuwa kama mimi, lakini right now wapo chini yangu mimi. So niseme asante na msichoke, wala isiwe mwisho wa kunisapoti na kuniombea mema hapa duniani na mpaka siku yangu ya mwisho itakapowadia. Sina kingine, niwashukuru japokuwa mabonde na milima haya kosekani, chuki zisizokuwa na sababu, roho mbaya, lakini na imani nitashinda kwa sababu nipo karibu na Mungu na kumwamini kwa kila siku na kwa kila kitu. Asante sana na karibu sana Jumanne kwa kufurahi pamoja kwa wale mlio invite ambao sasa ni siku ya leo pale Wanaman Gang. Bila kusahau kwamba akawatagi pale watu ambao wameweza kumpa support kwa namna moja ama namna nyingine. Kwenye hiyo picha ndo Wanaman Gang ambayo inaonekana na maisha yanaonekana kwamba usikate tamaa, huwezi kujua wapi itatokea. Historia ya Chino Kid ni kwamba alikuwa dancer wa Mario na saizi kuna baadhi ya wasanii wenzake amewapeleka huko huko akibaki na Dogo Noma na wachache ambao wanaendeleza Wanaman Gang. Chino Kid amepiga hatua kubwa sana, lakini watu wanajaribu kutizama kwa namna ambavyo mziki wake ulivyoripuka na jinsi ambavyo song alizozitengeneza na utajiri huu ambao anatuonyesha kumiliki HQ kama hii. Huenda watu wakawa wanasema kutokana na anayofanya kuna support nyuma ama kuna biashara nyingine ambayo Chino Wanaman anaifanya. Mimi na wewe kwanza tuishie hapa, lakini leo baada ya party ya Chino Wanaman, huenda pale HQ tutapata story zaidi na tutakuwekea kile ambacho kinaendelea kutokea HQ the Chino Wanaman. Asante na kwaheri bwana. Ni Matukio Entertainment.